Tunaendelea na somo letu nasema maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu kwa mfululizo, ikiwa leo ni sehemu ya 19. Na leo Mungu amenipa jambo jingine, ni hili kwamba tambua na ujue mapingamizi yaliyopo katika ulimwengu wa roho yanayolenga kukukwamisha usijue au usitambue uweza ulionao wa kufanya usimame katika nafasi yako ili kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tunabidi tufahamu kwamba huu upinzani ni upinzani unaotoka katika miungu mingine. Kwa hiyo hii miungu mingine imepata nafasi kwenye maisha yetu kwa namna ya mazingira tuliyopo, kwa namna ya asili na katika uzao wetu, katika mazingira tofauti tofauti. Na ni muhimu kutambua kwamba huu halali wa mapingamizi haya kutoka kwa miungu mingine yanapatia nguvu katika eneo gani katika maisha yako. Kwa nini? Tukiweza kusoma Biblia kitabu cha Waamuzi, tunaweza tukaona mfano mzuri kwa Gideoni. Gideoni, yes, Gideoni. Ukisoma Biblia utagundua kwamba, yes, nianze na ile sura ya 6 mstari wa kwanza nasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Unaweza kuendelea na kusoma na kusoma, lakini nataka nikuonyeshe kitu hapa juu ya kwamba ni kitu gani ambacho kiliachilia uhalali wa adui za wana wa Israeli kuweza kuwemo mikononi mwa watu. Nagundua Biblia inasema hivi, walifanya yaliyo maovu. Maovu yenyewe ni yapi? Utagundua ukiendelea kusoma Biblia utagundua kwamba hawa wana wa Israeli, ukiendelea mstari wa 6 nasema hivi, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye Bwana kwa wana wa Israeli akawaambie, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza mtoke mbele, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda na mfano huu utagundua kwamba shida hii au mapingamizi haya ya wana wa Israeli kuto kusimama katika nafasi zao ilisababishwa na wao wenyewe kutokutii kufuata sauti ya Mungu alivyokuwa anawaambia, alivyokuwa anawaweka katika mazingira, katika yale maeneo yao. Kwa nini? Ghafla katika ulimwengu wa roho walivyoacha kutii sauti ya Mungu, ile miungu ya wale Waamori na watu wengine waliofukuzwa ikapata nguvu ya kuwamiliki. Ghafla ikawaletea hali, ikawarudisha utumwani na kwenye uonevu, kiasi ambacho Mungu hakutaka vile waishi kwa namna ile. Ghafla walijikuta hawaishi maisha yao kiuhuru. Utagundua kama mtu amelima mashamba yao, Wamidiani na wengine walikuwa wanakuja na kulisha katika mashamba yao au kuvuna wao katika mashamba yao na kadhalika, vitu vinavyofanana hivyo. Kitu gani kimetokea? Wamejiuza kwa miungu mingine kwa kutokutii, kufuata sauti ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28, itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii kutunza na kufanya kile ambacho Mungu anakuagiza. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wako na kapu lako la kukandia unga. Yanatajwa maeneo yote ya maisha ya mwanadamu ambayo inabidi yajae baraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanadamu huyu anaishi katika viwango ambavyo Mungu amekusudia ili aweze kuwa na utulivu wa kutimiza kusudi la Mungu. Sikia, saa Mungu anakuonyesha ni kwa jinsi gani uishi ili ufikie ukamilifu wa kusudi la Mungu. Na adui za Mungu ambao ni adui wa kusudi hilo lililopo ndani yako, anaangalia ni kwa jinsi gani anaweza akaweka mapingamizi kwako. Ili aweze kuweka mapingamizi kwako, inabidi ahakikishe anatafuta namna ya kukupinga kwa sheria na kwa taratibu hizo hizo za Mungu wako, akukosanishe. Ndio maana shetani ili kwamba aweze kukamata maisha ya ile ndoa ya kwanza, ili aweze kuzuia kusudi la Mungu lisitimie kwao, hakutafuta kitu kipya, alienda kutangua na kubatilisha juu ya kutembea katika maagizo ya Mungu. Ndio maana akaja akasema kwa mwanamke ati Mungu kasema usifanye hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwa kweli ikitokea umefanya hiki utakuwa kama yeye. Kwa hiyo alikuja kwa hila. Lengo lake ni nini? Ili aweze, kwa sababu akagundua huyu mwanadamu hana namna ambavyo anaweza akamzuia kama atakuwa bado amejiunganisha pamoja na Mungu. Kwa hiyo ili aweze kumpinga, ili aweze kumfanya asiwe shujaa, asiwe na nguvu ndani yake, lazima amuondoe katika nafasi yake inaompa kumiliki na kutawala mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasemaje? Akamkosanisha katika mazingira uwezo wake wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo ile baraka ya Mungu aliyoiweka juu yake kwa mwanadamu kutii iliondolewa kwa mwanadamu kuasi. Kwa nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ambayo ni uasi inakutenga mbali, inaua uhusiano wako na Mungu na inakuweka mbali na Mungu kwa mashirikiano, kwa kule kutenda kazi pamoja na Mungu. Utaweza ukamtaja Mungu mdomoni, lakini huna namna ambavyo utakuwa na ile hofu itakayofanya ulichokisikia kutoka kwa Mungu uweze kukiweka kwenye matendo, ukitekeleze. Kwa nini? Ndani yako ikipotea hofu ya Mungu, ni rahisi sana kuto kumheshimu Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuabudu miungu mingine kwa kujua ama kwa kutokujua.
Kwa hiyo ndio maana katikati ya mazingira ulio nayo, huenda ni katika usahihi wako kabisa ulio nao sasa, si katika uzao uliopita labda. Adui akitaka kukuvuruga anatafuta kitu ambacho kitakufanya uwe nje ya utaratibu ambao Mungu amekuwekea uende nao. Lengo ni kukufanya usiwe shujaa katika Mungu, katika Kristo Yesu. Ndani yako uwe na unyonge, ndani yako uwe na hofu, kama ilivyokuwa kwa Gibeoni, akajificha, anapepeta ngano akiwa amejificha. Kwa nini? Hofu yake kwamba Wamidiani wanamzidi nguvu. Lakini hiyo hofu si hofu ya kumwogopa Midian, kwa sababu Midian kwa jinsi ya huku nje yupo kwa sababu ya ile miungu ndo inampa kiburi na inampa nguvu ya kuweza kumshinda Israeli. Ndio maana utagundua ukisoma Biblia Mungu alivyokuja kwa ukianzia ule mstari wa 12 Waamuzi 6:12, Biblia inasema hivi: malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa nini? Mungu alivyokuja ikabidi azungumze juu ya kile kitu ambacho yeye amekiweka ndani ya Gibeoni kwanza kabla yoyote. Akasema Bwana yu pamoja nao, e shujaa. Utagundua Gibeoni alishangaa sana juu ya kuambiwa yeye ni shujaa. Akaendelea na kuongea maneno mengine ambayo ni kana kwamba anamuuliza Mungu, anasema Gibeoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Sasa hili swali la kusema mbona mambo haya yote yametupata nishajibu hapo juu katika mstari wa kwanza niliosoma. Ukipata muda soma tena mstari wa kwanza hadi wa 10, inajibu juu ya swali hili kwamba ni kitu gani kilichosababisha, kwamba ni miungu ndo imepata halali kwa wao kutokutii kumfuata Mungu, kwa ilifungua mlango wa adui kukamata maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, kama Mungu pamoja nasi, mbona mambo ametupata? Yako wapi matendo yale ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Lakini sasa ametutupa katika mkono wa Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Bwana Yesu asifiwe. Utagundua ukisoma Biblia vizuri, ni kama vile hakujali juu ya hoja ya Gibeon, lakini si kana kwamba hakujali, alijali, ila alitaka kumwonyesha kwamba nilichokiwekeza ndani yako ni kikubwa kuliko unachokihofia. Kwa nini? Ikitokea kilichoko ndani yako ukaamua kukifanyia kazi, unachokihofia kitakuhofia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni mara nyingi sana katika maisha tunayoishi ni vile hatujashughulikia sababu ya adui anayetuonea, anayetutesa kuwa na mamlaka na nguvu juu yetu. Ikitokea umeshughulikia ukajua sababu yake ni ipi katika ulimwengu wa roho, ghafla itakuwa ni rahisi sana kujiona ndani ya Mungu wako.
Na ghafla utagundua nguvu ulizo nazo ambazo Mungu ameziweka ndani yako ni za kiwango cha ushujaa wa kushinda adui zako. Si kana kwamba adui zako wana nguvu kuliko wewe, isipokuwa adui zako wana uhalali wa kukumiliki na kukutawala katika sheria za Mungu wako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo umeuzwa kwao. Ukijua ni jinsi gani unaweza ukalipa hiyo gharama ya kuuzwa kwako, una hakika utatoka mahali ulipokwama, na kila ambacho adui zako anakishikilia ghafla kitaachiwa. Kwa nini? Tukiendelea huku mbele utagundua alivyomhimiza juu ya kwamba aende kwa uwezo akawaokoe. Sio tu ajiokoe yeye, lakini anaambiwa kwamba akawaokoe, akaokoe taifa zima, lakini amefuata yeye mmoja. Kwa nini? Na vipindi vilivyopita nishawahi kuambia jambo hili kwamba ukisimama katika nafasi yako kutimiza kusudi la Mungu linajibu maswali katika taifa, katika jamii, katika mazingira, katika kazi, katika biashara tofauti tofauti, katika miradi tofauti tofauti, ili kutokeze juu ya ukamilifu wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utagundua anaambiwa aweze kusimama katika nafasi yake na asijitazame kama alivyokuwa anajitazama mwanzoni, ajitazame kama yeye shujaa. Kwa nini? Kwa sababu miungu mingine ikifanikiwa kushikilia maisha ya mtu, huwa inakamata uwezo wake wa kujijua. Anakuwa ana taswira ndogo sana ya kujiona kulingana na mazingira, kulingana na watu aliowakuta katika jamii yake, katika ukoo wake. Anajipima kutokea katika wale watu wanaomzunguka na katika mazingira. Hajioni kama Mungu anavyojiona na hajifikirii kama vile Mungu anavyotaka mtu ajifikirie. Na hiyo ndio inaobatilisha juu ya zile nguvu na ule uweza ambao Mungu amewekeza ndani ya mtu. Oh, ribo shanda rabakasia. Na maana utagundua jambo hili liliamsha moyo wa ushujaa wa Gideoni. Kwa nini alivyosema kwamba aenda kaokoe watu? Afu unaweza kusoma ukipata muda, soma na kusoma na kusoma hii sura yote na kitabu chote, utaweza kujua mambo mengi ambayo itakusaidia kupata upana juu ya Mungu anavyokuja na kumuinua mtu kutoka mahala amekwama, kutoka mahala amebanwa na nguvu za miungu mingine. Labda katika hiki kitabu utakutana na masomo mengi yanayozungumzia jambo hili, kama ni mtu anayependa kujifunza na kuweza kuwa na upana juu ya mambo haya, sababu utagundua kuna watu wengi ambao Mungu aliwainua kwa ajili ya kuokoa taifa katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo utagundua kuna mambo mengi sana huko. Na ule mstari wa 16 unaona Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mmoja atapiga taifa kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje? Na yeye Gideoni akasema hivi, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele zako machoni pako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Utagundua ghafla moyo wa Gideoni uliinuka na kumwelekea Mungu. Ndio maana ghafla ndani yake unataka kutoa. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina nafasi kubwa sana juu ya kukutoa mahali uliponasa Mahala ambapo umenasa hasa muda mrefu, ambapo miungu mingine imekuonea na kukutesa, kwa sababu ghafla sadaka hii haikuwa ni sadaka ambayo mtu anaweza akatoa kwa jinsi ya kawaida. Ni sadaka ambayo ni ya hiari, ambayo inaambatana na moyo wa shukrani juu ya Mungu kumjulisha kitu kikubwa kuliko ambavyo fikra zake zilikuwa zinafikiri. Kwa ghafla ndani yake ndio maana nasema nikupe, nitoe zawadi. Kwani kwa sababu ghafla akagundua ni kitu kikubwa kuliko uwezo aliokuwa akitumia kufikiri mwanzoni. Kwa hakuona neno la kushukuru kwa huku nje, akaona atoe. Hii sadaka yake iliinua moyo wa Gibeoni kumwelekea Mungu, kumpa mashirikiano ya kuweza kutenda kazi pamoja naye. Utagundua kama ukiendelea kusoma kwa mbele, hii sadaka alileta na ikapokelewa na ikapata kibali kwa Mungu kabisa, na moto ukashuka kuipokea hii sadaka. Na badala ya hapo, ukiendelea sasa mistari ya huku chini, ukiendelea na ukianza mstari wa 25, utagundua sasa Mungu alijitokeza akamwambia kwamba anataka sadaka. Hii sio sadaka kama ya kwanza. Sadaka ya kwanza Gibeoni mwenyewe ndani yake ilimwamsha kujitoa kwa Mungu, moyo wake ili uwe mbali na ile miungu mingine iliyokuwa inawashikilia, ili moyo wake na moyo wa Mungu viweze kuambatana, kama vile Biblia inavyosema kwamba hazina mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Sasa baada ya moyo wa Gibeoni kuwa katika hali ya utulivu, ndivyo Mungu akamsemesha kwamba anahitaji sadaka ambayo inalenga kujenga madhabahu ili kwamba Mungu apate kuwepo katika hayo mazingira, kwa sababu mwanzoni ilikuwepo madhabahu za Baali ambazo ndizo zilikuwa zina mungu wa bahari alikuwa na uhalali wa kukamata mazingira yao, ardhi zao na kuamria ni kwa jinsi gani wataishi katika hayo mazingira. Lakini katika hii sadaka utagundua ililenga kuondoa uhalali wa mungu bahari kushikilia hatima ya vinavyozaliwa katika hiyo ardhi, katika hayo mazingira walio nayo, na moja kwa moja waweze kukombolewa nafsi zao na mioyo yao, watu wa jamii yote, kama mwanzo walivyotoa sadaka zao kwa bahari. Na Gibeoni akapewa maelekezo ya kuivunja madhabahu ya bahari na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwa kutoa sadaka juu ya hiyo madhabahu. Ukisoma kuanzia hapo utaona Biblia inasema hivi: ikawa siku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gibeoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi. Unaona sasa, ghafla alitii na kama msomaji wa Biblia utagundua alifuata na akasema kwamba kama taratibu zake, na maanisha ndani yake kulikuwa kuna vitu vinavyozingatiwa. Kwa hiyo lazima kama Mungu anakuhimiza kwamba inabidi usimamishe madhabahu ya Mungu kwenye familia yako, kwenye taifa lako, kwa kutoa sadaka. Ndani yake Mungu atakuhimiza uitoe sadaka kwa jinsi gani. Sasa kulingana na mazingira tuliyo nayo katika Agano Jipya, kwa neema kubwa tuliyo nayo, si kana kwamba utatoa sadaka ya ng'ombe. Utatoa sadaka, okay, utatoa sadaka, huenda ni sadaka ya kitu au ya fedha, labda juu ya uhalali unaodai kukomboa hali ya kiroho katika eneo, katika taifa, na sawasawa na Mungu atakavyokuhimiza ili kuondoa mapingamizi. Huu na hakika kitakachodaiwa juu ya kutangua na kubatilisha uhalali wa miungu mingine, lazima itumike sadaka ya damu ya Yesu, ambayo hii damu ya Yesu yenyewe inafanyika fidia, inasimamisha na kubatilisha maagano mbalimbali na kufanya lisimame agano la kumwagika kwa damu Yesu, ishara ya kuingia agano jipya lililo bora kuliko maagano yoyote. Na damu hii imemnunulia Mungu watu wa kila lugha, wa kila kabila, ili wawe watu wa Mungu, wawe ufalme kwa Mungu, wawe mbali na utumwa katika falme nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu gani nataka kuambia? Ni rahisi sana kufikiria juu ya kutimiza kusudi la Mungu, lakini lazima uwe msikivu kwa Mungu na mtulivu kwa Mungu juu ya kutii, kufuata Mungu anachohitaji ukifanya, kwamba hii itakusaidia ujue aina ya upinzani na namna ya kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Wow, nataka nikuombee katika muda kidogo uliobaki, ili ikiwa kuna roho za miungu mingine na miungu mingine iko katikati yako, labda imekamata uwezo wako wa kuona kwa jinsi ya rohoni juu ya uwezo ulio nao ambao Mungu ameweka ndani yako na uwezo wako wa kuchukua hatua juu ya kutenda kila ambacho Mungu anataka utende kinacholenga kukamilisha kusudi la Mungu. Mungu asimame upande wako, asimame upande wako kama alivyosimama upande wa Gibeoni akampa ushindi na hatimaye taifa likapata ushindi. Ee Mungu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Mtu huyu anasikia sauti hii na ananitazama sasa, popote pale alipo, Mungu unajua amezingirwa na mambo gani. E Bwana, yamkini kuna mambo ulimwambia katika maisha yake kama utaratibu wa kufuata kupitia neno lako na maelekezo binafsi juu ya namna gani yaishi kwa ajili ya kufikia kutimiza kusudi lako, lakini hajatii, hajatembea kama ilivyompasa. E Mungu, nanyenyekea mbele zako nikisii, e Bwana, umrehemu, umsamehe e Bwana, umsamehe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa adui amepata halali kwa yeye kuto kutembea katika nafasi katika njia ambayo umemwekea e Bwana, kwa kuto kufuata utaratibu uliomwekea, na achilia damu ya Yesu Kristo iliyomweka pale msalabani, ambayo kwa hiyo adui anapoteza kabisa uhalali wa kutushikilia na kutuonea, ikiwa ni miungu ya katika familia yake, katika mkoa, katika ardhi aliyopo, katika taifa lililopo. Damu yako iliyomweka pale msalabani kwa ajili ya ukombozi na kututenga mbali na utumwa, kututenga mbali na mizigo, mbali na nila mbalimbali zinazotufunga.
Na kutufanya tukuone mbali, tusikuone kwa ukaribu. Natamka damu ya Yesu Kristo ipite katikati yake, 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 katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu upite katika fikra zake, upite katika macho yake ya ndani, upite katika macho ya moyo wake, upite katika masikio yake, upite katika miguu yake, upite katika jina la Yesu, upite katika uzao wa viuno vyake, upite katika uzao wa tumbo lake, katika jina la Yesu Kristo. Uhuru uliopo ndani ya damu Yesu upate kudhihirika katikati yake, katikati yake. Kila kinachosababisha utumwa, ikiwa ni nira, ikiwa ni mafungamano yoyote kwa namna ya kimaagano, natamka damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kutangaza agano jipya. Natamka hiyo damu inene mema juu yake, na tangu utosi hadi uwayo, nene mema kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Naamini nguvu za Mungu ziko juu yako na Mungu anaendelea kukufungua, na ukipata muda endelea kuomba na kuomba, endelea kuomba na kuomba. Mungu akubariki.